Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Wa idha arada Allahu biqaumin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuchukua hatua kwa watu, suan, hatua ambazo ni mbaya, anataka kuwaadhibu, fala maradda lahu, hakuna mwenye uwezo wa kusema yeye atakinga kifua aizuie hiyo adhabu au ilo balaa au hiyo nakama ambayo Mungu ametaka kuipeleka mahala fulani. Hakuna mwenye uwezo wa kuzuia. Anatangaza mfalme wa wafalme. Maana yake nini? Maana yake anataka atiiwe, maana yake anataka aheshimiwe, maana yake amri zake zitekelezwe, maana yake makatazo yake yaepukwe. Isipofanyika hivyo, Mungu akiamua kuchukua hatua, hakuna sanitizer wala hakuna nini kingine, barkoa eh? Basi hakisaidii kitu. Niliwakuta mabwana wanasalimiana kwa kugonga viatu eti kuogopa korona. Huyo wa mwanzo iliyompata korona aliambukizwa na nani? Ushafahamu eh? Hilo somo gumu, watu wengi hawalielewi hilo. Kuna watu wanadhani kwamba akili yao imejengeka, nikikaa na mgonjwa wa malaria na mimi nitaambukizwa malaria. Haya, huyu wa mwanzo aliyeanza kuumwa malaria alimuambukiza nani? Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kupitisha jambo lake, wewe lala katika chandarua iliyotiwa sumu, mbu atakungoja unakwenda msalani. Kwa lazima aje kukung'ata chumbani? Umefahamu eh? Mtume anasema idha arada Allahu, Mwenyezi Mungu akitaka an yaqdhiya amran, kupitisha jambo fulani ameshalikusudia liwe, salaba ahlal uquli uqulahum, wale watu wenye maarifa kwanza Mungu huwanyang'anya yale maarifa yao mpaka Mwenyezi Mungu apitishe lile lake, ndo utasikia jamani, tukenda msalani tunawe mikono, kipindupindu kimeingia, jamani, magari yazoe taka taka, jamani, zinasababisha maradhi. Hapo nyuma zilikuwa zikigarauka mpaka katika mitaa wanaopita watu wasiostahiki kuona taka zile, umefahamu eh? Lakini kama kwamba watu walikuwa hawana akili, walipoanza kuumwa watu wakatakiwa wafe watu 10, washakufa wale watu 10, sie ndio tunatafuta tena kulinda yale maradhi. Kumbe Mungu alitaka wafe watu 10 tu. Sisi tukipeleka mabomba ya kumwagia mwagia dawa tunasema kipindupindu tumekidhibiti. Kwani umekidhibiti, ulijua unatakiwa waumwe watu wangapi? Lazima utoe majawabu. Wewe ulikuwa unajua kwamba kipindupindu walikuwa wanatakiwa waumwe watu wangapi na wape watu wangapi wafe? Haliko katika mamlaka yako. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia wa idha arada Allahu biqaumin su'a, Wa idha arada Allahu su'an biqaumin, Mungu akiwatakia mtihani watu fulani, fala maradda lahu, basi la yaqdiru ala raddi dhalika ahadun, hakuna yoyote mwenye kuweza kusema tumepambana na korona, tumeishinda korona. Anajidanganya yeye na wale waliokuwa hawana maarifa kama yeye ndo anadanganyika. Lakini korona aliileta mwenyewe Allah na akataka mwenyewe korona iondoke. Hakuna aliyepambana nayo korona. Tumefahamiana? Huyo daktari yenyewe anakuja kukutibu, utafikiri ndo malaika kashakuja kuchukua roho. Hakuoni hata sura. Oh, we daktari baada ya kuaje na furaha anakujia daktari pale, utapoa inshallah, mtegemee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuponyesha, usiwe na wasiwasi. Lakini daktari amekuja hata kumuona umuoni, ndio anakutibu. Unaweza ukadhani ndio munkari anakiri kaja Israeli, umefahamu? Tayib, fala maradda lahu wama lahum, Allah anasema hawanaye wanadamu, hawanaye wanadamu min dunihi, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, min walin, hawana mtu anayeweza kuwaokoa, hawana mtu anayeweza kuwahifadhi, hawana mtu anayeweza kuwanusuru. Ay laisa lahum min duni llahi waliyun, hawana msimamizi, hawana mpenzi, yadfau anhumul adhaba wal balaa, anayeweza kusimama kuiondosha adhabu na balaa lisishuke kwa watu hao. Hawanaye na hawatampata. Ili upate salama hata linapotokea tatizo, watu wanatakiwa warudi tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamlilie yeye, sio mahala pengine. Lakini kwa bahati mbaya tulizo nazo sisi huwa tunazidi kutokomea, Haturudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Huwa alladhi, yeye ni Mola ambaye katika jumla ya uwezo wake Allah subhana anasema yeye ni Bwana ambaye yurikumul barqa, anakuonyesheni mimweso. Hadha bayanun li athari qudratihi ta'ala, maelezo haya ni ubainifu wa alama na athari za uwezo wake mtukufu subhanahu wa ta'ala. Almunabbiati fil kauni, uwezo na athari ambazo zinadhihiri katika ulimwengu. Ayurikum ayuhannasu albarqa alkhatifa, anakuonesheni mweso, macho yanakaribia kunyang'anyika. Min khilali sahabi, mweso huu unatoka katikati ya mawingu. Unapotokeza huo mweso, nyinyi wanadamu munakuwa katika hali mbili. Hali ya kwanza, khaufan, mnakuwa mmeshikwa na hofu kwa sababu ule ni moto. Hali ya pili, wa tamaan, mnakuwa mmetia tamaa. Yawezekana kipindi kirefu hapakuwa na mvua. Kwa kutangulia mweso huu mara nyingi hufuata mvua. Kwa hivyo tunakuwa katika hali mbili. Qala Ibnu Abbasi, khaufan mina sawaiqi, huwa munaogopa vimondo, mala ule ni moto. Wa tamaan fil ghaithi, lakini wakati huo huo mnakuwa na tamaa ya kupatikana mvua. Fa innal barqa, kwa sababu ule mweso ghaliban ma yaaqubuhu sawaiqu mudammira, kwa sababu mara nyingi hufuatiwa na zile radi zenye kuangamiza na kuleta madhara. Wakadi yakunu waraahu, lakini wakati mwingine baada ya zile mimweso ile kinafuata nini? Almataru Mwenyezi Mungu anaileta mvua almataru, inakuja mvua almidrar nyingi ya kutosha. Alladhi, kupitia mvua ambayo, alladhi, mvua ambayo bihi, kupitia mvua hiyo, hayatul biladi wal ibadi, miji inahoika na watu wanarudi wanakuwa na nguvu tena kupitia hayo maji. Kwa hivyo upande mmoja mimweso ile inaleta hofu kwa wakazi wa dunia kwa sababu ule ni moto, lakini wakati huo huo tamaan tunatarajia mvua, na kupitia mvua Mwenyezi Mungu anaihoisha ardhi iliyokufa, Mwenyezi Mungu anahoisha mazao, Mwenyezi Mungu anamhoisha mwanadamu. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, maji uhai wa kila kitu, anasema Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Wayunshiu sahaba thiqali, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu vile vile huwa anaumba mawingu mazito, almuhammala, mawingu yaliyobebeshwa bilmai lkathir. Yaangalie maji yanayomiminika karibu mwezi huu, uangalie uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimaji hiyo huko juu ilikuwa imehifadhiwa katika chombo gani? Na mimaji hii kama ingelikuwa inamwagika bila ya mpango, saa hizi dunia nzima ishazama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faliyandhuril insanu ila taamihi, akitaka kuona uwezo wa Allah na fadhila zake mwanadamu aangalie tu chakula chake. Anna sababna almaa sabba, tunamimina maji kwa kiwango maalum, kwa kiwango maalum. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa. Wajua haya maji tunaozamazama haya maji tumeyafata wenyewe mabondeni, si tumejenga mabondeni, ushafahamu. Lakini mule mwanzo mlikuwa mkikaa maji. Sisi kawaida yetu tunajenga kinyonge, unakwenda kujenga, bwana wewe ikija mvua nitatoa vitanda nitaweka juu ya dari. Lakini maji tumeyafata mule mabondeni. Lakini Mwenyezi Mungu hajaleta maji ya kutuhilikisha bwana, hata kidogo. Tayib, wayunshiu sahaba thiqal, lakini sio hivyo tu, wayusabbihu ra'du bihamdihi, zile radi zinapopiga Mwenyezi Mungu anasema huwa zinamsabihi Allah kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wal malaikatu, na malaika wanamsabihi Allah min khifatihi, kutokana na kwamba wanatambua nafasi ya Allah. Hiyo radi inatambua uwezo wa Allah, mbingu inatambua uwezo wa Allah, ardhi inatambua ukubwa wa Allah, malaika wanajua nafasi ya Allah, vote vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay yusabbihu ar-ra'du tasbihan muqtarinan bihamdihi, tasbihi zao wakiziambatanisha na kumhimidi Allah, kumshukuru. Wathanai alaihi, wakiziambatanisha na kumsifu Allah. Watusabbihu lahu almalaika, na malaika na wao wanamsabihi Allah. Khaufan min adhabihi, wanafanya hivyo kwa kuogopa adhabu zake Allah. Watasbihu radi haqiqatun, tasbihi zile za radi ni tasbihi za hakika, usije ukadhani kwamba sio tasbihi za hakika, ni tasbihi za uhakika. Radi inamsabihi Mwenyezi Mungu. Dalla alaiha alquranu, Qurani imefahamisha hivyo. Fanuuminu biha, na sisi tunaamini kuhusiana na tasbihi hizo. Wa illam nafham tilka alaswat, hata kama sisi tunaona ile radi inapiga Lakini Mwenyezi Mungu kashatuthibitishia kwamba sauti zile ni sauti za kumsabihi yeye Allah. Fahuwa ta'ala, yeye mtukufu, la yukhbiru, hatoi maelezo, illa ma huwa bima huwa haqqun, isipokuwa anazungumza kile ambacho kilicho haki kabisa. Katika suratu Banu Israila, kul law kana ma'ahu alihatun, Allah anasema Muhammadi, wambie washirikina, wambie makafiri, kama ingelikuwa pamoja na Allah kuna waungu wengine wanashirikiana naye. Lau kana ma'ahu alihatun kama yaqulun, kama wanavyosema makafiri, idhan labtaghau ila dhil arshi sabila. Wajua mtu huwa hatosheki katika nafasi aliyofika kibinadamu, huwa anataka asogee mbele. Basi Allahu ndio yeye Bwana wa arshi anayoitawalia, Arrahmanu ala al-arshi stawa. Basi hao waungu wengine wasingelikubali kuishia hapa hapa duniani, na wao wangelitaka wafike katika nafasi hiyo ya juu. Si unawaona wanadamu, akichaguliwa sheha anataka awe diwani, akichaguliwa diwani anataka awe mwakilishi, akichaguliwa mwakilishi anataka awe mbunge, akichaguliwa mbunge nafasi haitoshi anakwenda kuroga awe waziri. Ushafahamu eh? Akiwa waziri bado kuna nafasi pale inatakiwa, hiyo sijaijua jina lake, umefahamu eh? Sasa anataka hivyo mwanadamu. Sasa kama ingelikuwa Mungu anao washirika wengine, basi Allah anatuambia labtaghau ila dhil arshi sabila, watu wangelitaka kufika huko kwa bwana mkubwa eh? Allahu akbar. Ingelikuwa hivyo, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakasifu ni wake Allah, utukufu ni wake Allah. Amma yakuluna, yuko mbali kabisa na utatu wanaousema wasiokuwa Waislamu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yuko mbali sana na kauli ya Mayahudi kwamba Uzairu ni ibnullah. Yuko mbali sana na kauli ya baadhi ya Waarabu waliosema almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Haya yote Mwenyezi Mungu yuko mbali nayo. Amma yaquluna uluwan kabira, utukufu wake Allah ni wa juu kabisa. Tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu, Mwenyezi Mungu hana shida ya mtoto, Mwenyezi Mungu hana shida ya mke, kwa sababu walio na shida ya mtoto huwa wanachelea, anaweza akazeeka, nani atamshikia mkongoja? Shafahamu eh? Ndio shida ya kuwa na mtoto. Mimi nataka niwe mtoto, maana yake nawe Mungu hana shida hiyo. Kwa hivyo yeye Mwenyezi Mungu tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna, na waliomo katika mbingu na ardhi. Wa in min shay'in, na hakuna chochote chochote uwe unakijua we mwanadamu au uwe ukijui, illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa hicho kinamtakasa Allah subhana kwa kumhimidi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hivyo viumbe vingine namna vinavyomsabihi Mwenyezi Mungu nyinyi hamjui. Umefahamu eh? Lakini vinamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna ajabu gani samaki kupeana taarifa kwa kuzaliwa mtume? Kuna ajabu gani? Hakuna la ajabu. Tatizo nini? Sio lazima ujue wewe, hata ukaenda naye paka katika mimbari, hataki kwambia ile nyau tulipeana taarifa, wewe unajua maana yake? Wewe hujui.
Paka umekwenda naye hapo, unamuuliza eti paka, ulipata taarifa ya ujauzito wa Bwana Mtume? Akalia yule nyau, kumbe yule nyau ndio anakwambia ehe, wewe utajua? Wewe huwezi kujua. Ingekuwa Rasulullahi mwenyewe yupo alafu akamuuliza paka, hukujua mimi wakati mama alipochukua ujauzito? Paka ingesema mimi nilijua, na tulijua wengi tu. Tatizo nini? Afu unamzungumza nani? Unayemzungumza kwanza nani? Wewe unamzungumza Sharani unafikiri? Afdhalul khalqi hivyo, mbora wa viumbe wote aliowaumba Mwenyezi Mungu. Humzungumzi mtu wa kawaida. Tayib. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi, na malaika wanamsabihi Allah kwa kuogopa adhabu ya Allah. Malaika wanaogopa adhabu ya Allah. Maana yake Mwenyezi Mungu anatufahamisha nyinyi je, wayursilu sawaika, anapeleka Mwenyezi Mungu vimondo zile radi na kadhalika, fayusibu biha man yashau. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsibisha kwa radi hiyo yule ambaye anataka Mwenyezi Mungu kumtihani naye. Ayursilu sawaiqa almudammira nakamatan yuhliku biha, anamuangamiza manshaa atakayetaka. Wahum, hali ya kuwa bado makafiri pamoja na dalili hizi, wahum, ili hali makafiri, yujadiluna fillahi, bado wanajadili kuhusu ukweli na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna makafiri walivyokuwa hawana nidhamu. Dalili zote hizi bado wao yujadiluna. Yujadiluna fillahi, ay wa kufaru Makkata yujadiluna fi wujudillah, wanajadili bado, kwani Mungu yupo? Kama yupo, wa wahadaniyatihi, wanajadili kwani Mungu kweli mmoja? Kama mmoja kweli, wa fi kuduratihi, bado wanajadiliana kwani Mungu ana uwezo ala albaathi, wa kuwafufua watu. Ikiwa yote haya kayafanya, kwa nini ashindwe kuwafufua waliokufa? Kwa nini ashindwe? Tayib, wa huwa shadidul mihal, yeye Allah subhanahu wa ta'ala mkali na mwenye uwezo wa mateso. Ay wa huwa ta'ala shadidul quwwati, ana nguvu sana, walbatishi, mashambulio yake makali, wanikal, na mateso yake hayaelezeki. Alqadir, yeye ana uwezo ala alintiqami, wa kumnakamisha na kumtesa, mimman aswahu, yoyote atakayemuasi. Hamuangalii mtu Allah kwa sababu ya cheo chake, hatomuangalia mtu Allah kwa sababu ya utajiri wake, hatomuangalia Allah mtu kwa sababu ya ufalme wake, kwa sababu ya umaarufu wake. Atamuangalia mtu Allah kwa sababu ya taa yake. Lakini kama utakwenda kinyume na amri za Allah, elewa hauko salama kwa kusema tu mimi nilikuwa huko duniani waziri mkuu, mimi huko duniani nilikuwa tajiri, ndio nikiagiza mafuta Zanzibar nzima nilikuwa naagiza mie mafuta. Hilo Mwenyezi Mungu wala halimshughulishi hilo. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Anasema maneno hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Cheo cha mtu, umaarufu wa mtu, nasabu ya mtu haitambeba mtu kuweza kusalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kitakachombeba mtu ni kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, lahu da'watul haqqi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ad-da'watul haqqu fahuwa al-haqiqu bi an yu'bada wahda bid-du'ai wal-ittijahi Yeye Allah ndiyo peke yake wa da'wa ya haki, kuabudiwa, kuombwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu da'watul haqi, ay lillahi ta'ala tutajahu da'watu alhaqi, ndiko zinazo alhaqu, ndiko zinakoelekezwa dua za kweli. Fahuwa alhaqiqu bi an yu'bada wahda biduai walitijahi walladhina yad'una min dunihi, ama wale watu wanaoabudu asiyekuwa Allah, wakamtegemea asiyekuwa Allah, wakaegemeza mategemeo na mahitaji yao kwa asiyekuwa Allah, la yastajibuna lahum bishaiin, hawana uwezo wa kuwatatulia jambo lolote, hawana uwezo huo, hawana uwezo huo. Walladhina yad'una min dunihi ay wal alihatu alladhina yad'uhumul kuffar, wale waungu ambao makafiri ndio wanawaabudu min dunillahi, la yastajibuna lahum bishaiin, hawana uwezo wa kuwatatulia tatizo lolote. Ay la yastajibuna lahum duaan wala yasmauna lahum nidaa, wala hawasikii mlinganio wowote hata wanapokwenda kuomba, ndio tumekuja kuabudu mbele ya sanamu, mbele ya pango, ilo pango halisikii chochote wala halifahamu chochote.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 0033 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله